Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Tuketi. Basi tunaendelea na semina yetu ya Kwaresma, na kisha kujifunza mambo hayo ambayo tumetangulia kuyasema. Sasa tuendelee mbele kidogo, na mara baada ya kuendelea mbele kidogo kuelezea hasa hasa juu ya nguzo kuu tatu za Kwaresma, tutatoa utaratibu mwingine ambao utaendelea pia nao kutuongoza katika semina yetu ya Kwaresma. Wapendwa, Waswahili wanasema kwamba mnyonge mnyonge mnyonge. Sasa mmeshamnyonga, haki yake mnampa nani? Mnyonge muoneeni, haki yake mpeni. Mnyonge muoneeni, haki yake mpeni. Jamani, sasa mmeshamnyonga, haki yake mnampa nani? Haya, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Usibadili misemo ya Waswahili. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Lakini sasa mnyonge tumuonee tu, lakini haki yake tumpe, tumpe, tumpe. Kwa kusema hivyo, nataka tuige mfano, tuige mfano, tuige mfano. Mfungo hatuko nao sisi peke yetu, hata ndugu zetu Waislamu wanafunga, na namshukuru Mungu mwaka huu basi wao wanafunga na sisi tunafunga. Wao wana taratibu zao, wanasema mambo ya Ngoswe mwachie Ngoswe mwenyewe. Lakini sasa tujifunze kitu, unapokuta kuna kitu chema tujifunze. Kati ya mambo ambayo wenzetu wako nayo serious kwa umakini mkubwa ni mfungo. Ni mfungo. Kati ya mambo ambayo wenzetu wale wako nayo serious au makini ni mfungo. Na mfungo kwao ni kipindi cha neema, kipindi cha baraka. Na hata mtu anapofanya mambo ya ajabu kipindi cha mfungo wanamshangaa huyu. Kipindi hiki cha mfungo ni kipindi cha kuchota baraka, kipindi cha kupata afya njema. Jamani, na sisi mfungo kwetu huwe ni sehemu ya baraka, kiwe ni kipindi cha kuchota neema za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwa kusema hivi, nawaambia tusikubali kila mwaka tunasema kwamba tuna Kwaresima, tuna Kwaresima, tuna Kwaresima, lakini inapita kama upepo. Kwenye kila Kwaresima ambayo unafanya kila mwaka, weka nia, weka nia kwamba Mungu, naomba unitendee hiki. Mungu, naomba unifanyie mfungo. Mimi ninafunga rasmi kwa ajili ya kuomba 1, 2, 3. Mungu, naomba unitendee, lakini akutendee kwa kadiri ya mapenzi yake, na wala usiache imani yako kwa Mwenyezi Mungu pale ambapo unaona kitu hicho hakijatendwa kwa wakati unaotaka wewe. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi sana. God's time is the best. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi sana, na mawazo anayotuwazia sisi ni mawazo ya amani. Wewe unaomba sasa, Mungu naomba unisaidie nipate hela nyingi, mimi nipate hela nyingi, na kweli unafanya kazi kwa bidii, lakini kwa wakati huo hakupi, sababu anajua huyu wakati huo anaomba kupata hiki, lakini akili yake haijakomaa, ndio itakuwa mwanzo wa kunyanyasa wenzake.
Hivi tu ukipata kihela kidogo tu unanyanyasa wenzako. Ukija kuzipata hela nyingi wewe, si utawatesa wengine wote, utaona wafai. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Lakini pia mawazo anayotuwazia Mungu ni mawazo ya amani. Tusiache kuweka nia zetu kipindi hiki cha Kwaresima, hata pale ambapo tunasali tunaona bado Mungu hajatutendea kwa kadiri ya mapenzi yake, tujue kwamba mawazo yake ni ya amani. Fulton Sheen, kiongozi maarufu sana wa kanisa, marehemu huyu, alikuwa huko Marekani, alishawahi kusema siku moja kwamba siku moja tutamshukuru Mungu sio tu kwa yale mambo ambayo tuliomba tukayapata, lakini hata kwa yale ambayo tuliomba Mungu hakutupa. Tunapaswa kumshukuru Mungu. Kuna wimbo mmoja ambao unaimbwa, nafikiri hata hapa kwenu unauimba, kama wimbo basi mnaufahamu. Tumeamka vizuri, tumeamka na afya njema, yatupasa kushukuru kwa Mungu wetu daima. Tumeamka wagonjwa, tumeamka na changamoto, yatupaswa kushukuru kwa Mungu wetu daima. Chochote kile tunapaswa kushukuru kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu mawazo yake ni mawazo ya amani, na yeye mawazo yake sio ya kwetu, na anatuwazia yale ambayo anajua kabisa haya ni mazuri kwako, kwa ustawi wako. Sasa kipindi cha Kwaresma, ndugu zangu, kiwe ni kipindi cha mwanzo wa kufunga, kusali na kutenda yaliyo mema. Sio kipindi pekee cha kusali, kufunga na kutenda yaliyo mema. Kiwe kipindi cha mwanzo wa kusali, kufunga na kutenda matendo yaliyo mema. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu wako watu kipindi cha Kwaresma ndio unamwona yani anakuwa ni kitu kingine, anabadilika, lakini kipindi kikipita tu anabadilika tena. Mama Kanisa Mtakatifu ameweka kipindi hiki kwa maana ya kwamba anataka kunikumbusha mimi na wewe kumrudia Mwenyezi Mungu na kuwa katika maisha ya kusali, kufunga na kutenda matendo yaliyo mema siku zote, na kila siku maisha yetu yawe ni ya mfungo, kwa maana ya kutenda mambo haya matatu: kusali, kufunga na kutenda matendo yaliyo mema. Kwa hiyo wewe kipindi hiki cha Kwaresma usije sasa ukabadilika, unabadilisha mpaka mwendo, unabadilika hata katika kusali, unawahi kanisani, lakini kikiisha tu unakuwa kitu kingine. Ukiulizwa Kwaresma si imeisha? Nani amekwambia Kwaresma ndio pekee ya kufanya vitu kama hivi? Kwaresma iwe mwanzo wa kujipyaisha. Kwaresma iwe kilele cha kufanya mambo yote yawe chanya katika maisha yetu ya kila siku, lakini kisiwe kipindi pekee cha kutenda matendo yaliyo na kituongoze, kitupe dira. Kumbe napaswa niishi 1, 2, 3, 4, 5 ili niweze kumfikia Mwenyezi Mungu. Wapendwa, sasa tunaweza tukajiuliza mimi na wewe, kipindi cha Kwaresma tunahimizwa kusali. Sasa kwani kipindi kingine mimi sisali?
Na katika kipindi hiki
Tunahimizwa kusali. Kwa nini nisali? Kwa nini wahimize kusali? Jibu lake ni rahisi. Vipindi vingine pia katika kanisa tunahimizwa kusali, lakini kipindi hiki tunakumbushwa kusali kwa nguvu zaidi, ili itupe momentum, itupe nguvu, itupe ari ya kuendelea kusali zaidi katika maisha yetu. Na tunasali kwa sababu ya kwanza, tunasali kwa sababu tunampenda Mungu. Wewe usisali kwa sababu eti naogopa siku moja nitakufa. Sali kwa sababu unampenda Mungu. Kwa sababu ukisali kwa sababu naogopa siku moja nitakufa, ikija kujulikana kwamba hamna kufa, utaacha kusali? Utaacha, ndio. Kwa sababu wewe ulikuwa unasali kwa sababu siku moja nitakufa. Kwa hiyo ukiambiwa leo hii hamna kufa, utaacha kusali. Tusali kwanza kabisa kwa sababu tunafanya nini? Tunampenda Mungu. Mungu yupo, yeye ni mwanzo na mwisho, Alfa na Omega. La kwanza hilo. Kwa nini tusali? Kwa sababu tunampenda Mungu. La pili, kwa nini tusali? Tunasali kwa sababu kusali kwetu, sala ni mazungumzo yaliyopo kati ya nafsi yako, kati ya moyo wako, kati ya roho yako na Mwenyezi Mungu.
Hiyo sala tafsiri rahisi ni mazungumzo yaliyoko kati ya mtu na muumba wake. Kwa hiyo tusali kwa sababu tukisali tunazungumza na Mwenyezi Mungu mwenyewe, na maneno yake yaliyo kweli na uzima yanatubadilisha na kutufanya wapya. La pili hilo. Kwa nini tusali? La tatu, tusali kwa sababu katika kusali kwetu tunajiweka kuwepo na Mwenyezi Mungu, tunakuwa katika uwepo wa Mwenyezi Mungu. Mtu ambaye asali anajitenga na Mwenyezi Mungu. Mtu ambaye asali anamkimbia Mwenyezi Mungu. Mtu ambaye asali anajenga ukuta kati yake na Mwenyezi Mungu, hivi kwamba hawezi kumuona wala hawezi kumsikia Mwenyezi Mungu akinena naye. Tusali kwa sababu, ndugu zangu, tunampenda Mungu. Tusali kwa sababu tunaongea na Mungu. Tusali kwa sababu tunajiweka uweponi kwa Mwenyezi Mungu. Lakini tusali pia kwa sababu tunapaswa siku zote kujua kwamba muovu shetani halali wala hasinzii, na kitu pekee ambacho kinatusaidia kuweza kushindana na nguvu za muovu ni njia ya sala. Sala. Wakristo wengi ukiwaambia kuhusu sala wanachukulia jambo la masiara. Wanachukulia jambo la masiara na wala hawaoni umuhimu wa sala. Hawaoni. Na hata unaposisitiza kudumu katika sala wanaona kana kwamba unawatania, na pale ambapo wanaona kwamba mahitaji yao yanachelewa ndio kabisa anaondoka katika uwepo wa sala. Kuna video kamoja kalikuwa kanatembea mitandaoni, ka video kamoja kanamuonyesha mtu alikuwa anamuomba Mwenyezi Mungu, alikuwa mgonjwa, anamuomba Mwenyezi Mungu ili ampe afya njema. Amepiga magoti, anasali, anasali, Mungu naomba unipe afya njema. Kila siku anasali, kila siku anasali. Siku ya kwanza kasali, siku ya pili kasali, siku ya tatu kasali. Siku ya tatu wakati anasali, malaika mlinzi wake kasikia maombi. Aliposikiliza maombi na alipomwona mtu huyu amedumu katika sala, akaenda akayachukua yale maombi akayapeleka kwa Mwenyezi Mungu. Wakati anayapeleka yale maombi kwa Mwenyezi Mungu, yule mtu ameshachoka kusali, akaondoka eneo lile ambalo alikuwa anasali, akaondoka katika uwepo wa Mwenyezi Mungu. Malaika mlinzi kaenda kwa Mungu, Mungu akasikiza maombi. Sasa anarudisha ujumbe kwa yule mtu ili aweze kupata afya njema. Hajamkuta tena katika maisha ya sala, kamkuta kwa waganga wa kienyeji. Basi maombi yake hayakutekelezwa. Pale ambapo unaona kwamba ni wakati ambao maombi uyapati, ndio wakati ambapo unaona upati majibu ya kile ambacho unakiomba, ndio wakati wa kusali kwa nguvu zaidi. Paulo kwani anatuambiaje? Maana ninapokuwa dhaifu ndipo nilivyo na nini? Na nguvu. Kwa maana ya kwamba kila ninapokuwa dhaifu ndio wakati ambao ninatakiwa kuitafuta neema ya Mwenyezi Mungu kwa nguvu zaidi ili niweze kusimama. Kwa hiyo tudumu siku zote katika sala, tukijua kwamba sala inatukinga na maovu, sala inatuweka salama katika mambo yote. Jambo la pili, kufunga. Sasa kwa nini mimi nifunge? Kwa nini mimi nifunge? Natuambia faza kuhusu kufunga. Sasa mimi kwa nini nifunge? Naomba mmoja atusomee kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 aya 3. Matendo ya Mitume sura ya 13 aya 3. Matendo ya Mitume sura ya 13 aya ya 3. Aliyeipata naomba asimame atusomee.
Ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao.
Walipokwisha kufunga na kuomba, kufunga na kusali, wakaweka mikono yao juu yao, wakaacha waende zao. Haya, mwingine atusomee Injili ya Mtakatifu Mathayo, Injili ya Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 6 aya ya 16 hadi ya 18.
Injili ya Mathayo sura ya 6 aya 16 hadi ya 18. Tena mfungapo, msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao, ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila na Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Neno la Bwana.
Sifa kwako Ee Kristo. Haya, mwingine wa mwisho atusomee Injili ya Mathayo sura ya 17 aya ya 21. Injili hiyo hiyo ya Mathayo sura ya 17 aya ya 21. Haya, pale mzee pale. Sura ya 17 aya ya 21, Injili ya Mathayo. Hapo hapo umepitiliza hapa. Sura ya 17 aya ya 21. Injili ya Mathayo sura ya 17 aya ya 21.
Mathayo 17 mstari wa 21. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Asante, asante sana. Haya, imetosha. Haya. Jambo la kwanza katika kufunga tumekumbushwa, kabla ya kusema kwa nini tufunge, niwakumbushe kwamba ndugu zangu, katika kufunga hatufungi ili kujionyesha. Tumesikia hapo, hatufungi ili kujionyesha. Mtu mwingine akifunga anataka familia nzima wajue kwamba amefunga. Akiwakuta wanakula, tunakula, mimi nimefunga bwana. Sisi tunajua maana ya mfungo, acheni tufunge. Nyinyi wengine endeleeni kula. Kufunga sio matambo. Kila unapokwenda wewe kutangaza ni hicho tu. Bwana, twende tukale lunch. Mimi nimefunga. Unamtangazia nani? Unamtangazia nani? Mfungo wako udhihirike kwa matendo yako. Funga mwenyewe ndani ya moyo wako, ujue wewe mwenyewe, sio lazima utangazie watu wote.